Haya mambo ya kufunga ndugu zangu, kama vipi tuwaachie Zanzibar. Shaona kabisa pigo zao, wale ndo wanaweza kabisa ule Uislamu nganganga.
Umemsikia jamaa alivyosema? Mmemsikia alivyosema huyo jamaa yenu? Kauli hiyo ningeongea mimi ibrahimSiafu, mngeendelea kunitukana hapo chini kwenye comment. Mngenitukana, mkanitukana. Juzi nilikuja kusema bara hakuna dini, mambo ya dini bara hayazingatiwi, na ndio maana ujinga mwingi unafanywa bara, na mashehe wenu wapo kwa ajili ya njaa za matumbo yao. Mtu anakuwa shehe ili atengeneze maisha yake, sio kuongoza umma, sio kuwakosoa na kuwajenga watu, kuwavuta katika dini na kuwafanya wewe kitu kimoja. Ujinga wote mnafanya nyie watu wa bara, mnatukana, mnafanya maibu, yani mnaifanyia kila kitu. Muislamu wa huko mara leo kwa Muislamu, mara leo Mkristo, mtamuona huyo jamaa anavyojieleza mbele. Ndio maana watu wanaishi tu, mtu Mkristo Muislamu anaishi tu mpaka wanazaa miaka 7. Ndio maana juzi nikawaambia mlevi wa Zanzibar ni bora kuliko shehe wa bara. Endelea kuongea hivyo hivyo. Mlevi wa Zanzibar analewa, lakini anajua kwamba pombe ni haramu, na akilewa hafanyi upumbavu zaidi ya kujifanyia ujinga yeye. Dini anayeheshimu mlevi wa Zanzibar, anajua kabisa mimi nimelewa, nimefanya makosa, nikiamka nijue, anajua kukoga, kujitoharisha, anajua kusoma mpaka Qur'an. Ni bora mlevi wa huko kuliko shehe wa huko kwenu.
Ila wengine tulionao mtaani huku ni Wakristo Waislamu. Na ndio hadhi ya pwani sasa hivi tulionao sana sana mji wa Dar es Salaam. Ndugu zangu hao tunao kibao.
Brown vipi mwanangu? Nakuona unavaa kanzu vipi? Kwanza unafunga hata somo mwenyewe unaenda nao sawa?
Na mimi si nilikwambia kwamba nilikuwa naitwa Hasani. Mimi nilikuwa nafunga, kuna kipindi mimi nilikuwa nafunga. Kwa hiyo mimi mwezi wa Ramadhani na uheshimu. Hadi kwa lazima pia naheshimu. Kwa hiyo upande wa pili mimi Jumapili unaweza kanikuta away. Chachi mzee wa kazi, nimekula kisuti changu away. Muona bwana, upande huu kama unavyoniona kama hivi unavyoniona na kanzu, mimi kote kote nacheza.
Hasa mnaona hivi kweli watu hawa bado tuende nao kwa upole?
Sawa.
Watu hawa bado tukae kwa upole? Eti dini ifikishwe kwa upole. Huyu anataka upole, huyu si anafanya masahara, huyu si anamtania Mungu huyu. Wazee, haya wa wapi huyu? Huyu wa wapi? Hebu semeni nyie, wa wapi huyu? Mzanzibari huyu? Bara hakuna dini, mnaichezea dini na mnaichafua dini ya kwamba eti Jumapili kanisani, anakwambia eti siku ya Ramadhani anaheshimu, kwa Kwaresma anaheshimu. Muislamu gani wa aina hii? Mkiambiwa washenzi nyie hamtaki kusikia, nyie wahuni, hamna dini, mnaichafua, na sisi hatukubali muichafue. Washenzi wa moja. Wakati wa Mtume huyu angekuwa kishachinjwa huyu.
Ndugu yangu, dini gani wewe?
Mimi Muislamu Mkristo.
Jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa
Hawa ndo watu mlokuwa mnao nyie. Huu ndo Uislamu wenu. Eti huyu hapa ajifanya eti anaitwa Mkristo Muislamu, si Muislamu Mkristo. Ndo Uislamu gani? Ndo watu gani hawa? Wa wapi huyu? Wa wapi huyu?
Sasa mimi Mkristo Muislamu.
pia
Yeah. Ukipenda unaweza kuniita Mustafa, ukipenda unaniita ni Christopher. Hilo ndo jina sala Nida, yani hiyo face ID ya Nida kabisa. Yani hiyo za ndani kwamba ile away Christopher. Hilo ukiakanyaga Mustafa in the building.
Yeah.
Yeah.
Kama leo alivyokanyaga kwenye futari.
Naam.
Kama?
Yeah. Kama alivyokanyaga leo kwenye futari, mimi upande wa pili wa futari naitwa Hassan.
Naam, naam.
Nasema hivi, tutawapa dozi mpaka mfahamu. Washenzi wa moja, hatutaki dini ichezewe. Yaani huyu ana jina la futari, ana jina la maisha yake. Na futari hiyo anayozungumzia huyu ndio futari ya Diamond ya juzi. Eti kawafutarisha watu. Yule Diamond amewalisha mashetani wenziwe. Dini mtakavyoichafua ndivyo tutakavyoisafisha. Na kipengele cha kusema kwamba eti Zanzibar nyinyi na nyie pia mnafanya liwati. Nyie washenzi ninyi. Hapo hapo Buguruni, hapo Kimboka kuna vibanda vingi hapo. Watu hawaingiliani kinyume na maumbile mle. Kuna Wazanzibari mle. Haya, Kigamboni daraja la Nyerere. Mbele kuna sehemu panaitwa Buyuni sijui. Hawaingiliwi kinyume na maumbile pale. Mwananyamala, Sinza, sijui wapi Ubungo pale. Hawaingiliwi watu kinyume na maumbile. Haya, nyie hamna watoto huko ambao wanaingiliwa na wazazi wao huko? Hamna huko. Sisi kila siku tunapata taarifa habari huku ya kwamba mwanamume kamuingilia mtoto wake kinyume na maumbile. Hakuna huko. Hebu njoo Zanzibar ukatuoneshe Wazanzibari wanaojiuza. Njoni huku mtuoneshe Wazanzibari wanaojiuza, halafu na sisi tutaonesha nyie mnaojiuza. Halafu muangalie kuna asilimia ngapi washenzi wa moja.
Kumbe unajua
Hauna.